Karibu KOA TV. Moja ya stori kubwa hapa nchini Tanzania kwa sasa ni stori ya nguli wa mziki wetu wa Bongo Flava, si mwingine ni Diamond Platnumz akiwa pale London, Uingereza. Na siku ya jana alifanya show ya kibabe kabisa, watu wengi sana waliweza kuhudhuria show hiyo. Takribani zaidi ya watu 5,000 waliweza kuhudhuria uwanja katika ukumbi huo ambao Diamond Platnumz aliweza kufanyia show yake. Lakini kitu ambacho kimezua gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusu video hiyo hapo mnayoiona hapo ya Diamond Platnumz akiwa na Ommy Dimpoz hapo akiwa sehemu za bata baada ya show. So watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini Ommy Dimpoz, kwa nini Diamond Platnumz anamkumbatia hivyo Ommy Dimpoz wakati hapo kuna wadada wengi sana ambao angeweza kucheza nao au kuvibe nao. Wengi wameweza kufikiria tofauti kabisa kwa kitendo hicho ambacho Diamond Platnumz akiwa anamkumbatia Ommy Dimpoz. So ukiachana na hapo, watu wametoa maoni mbalimbali kuhusiana na show ya Diamond Platnumz kwamba ni show ambayo imevunja rekodi kati ya show zote ambazo Diamond Platnumz alianza kuzipiga nje za nchi. Kama una kumbukumbu nzuri kabisa, Diamond Platnumz alianza kupiga show za nje za nchi tangu mwaka 2013 ambapo Diamond Platnumz alijaribu sehemu tofauti tofauti kuweza kupiga show za kimataifa, lakini show zake zilikuwa hazina mapokezi makubwa kama show ya sasa hivi ambayo amepiga pale London, Uingereza. Lakini wengi wamesema kujaa kwa watu huenda Jux naye amechangia wa Nigeria wengi kuweza kujitokeza katika show ya nguli wa mziki wetu wa Bongo Flava Diamond Platnumz, kwa sababu Jux sasa hivi pale Nigeria anakubalika kinoma noma kwa sababu ameoa mtu kutoka pale Nigeria ambaye anafahamika kama Priscilla ambaye ni mke halali kabisa wa Juma Jux. Na hii ni KOA TV. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa, tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia unaweza ukatoa maoni yako na mtazamo gani kuhusiana na hichi ambacho watu wamezungumza katika mitandao ya kijamii. Bye bye, ciao.